Yeah, so moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana huko mtandaoni ni hii video ambayo imesambaa ikimwonyesha KAJALA akiwa anafanya mazoezi usiku. Bwana, moja kati ya video ambazo watu wengi sana wamejiuliza kwamba bwana, what is going on? Bwana, nini hapa kinaendelea? Imekuwaje KAJALA ameonekana akiwa anatembea usiku katika daraja la Kigamboni pale jijini Dar es Salaam? Ni kwamba watu wamekuwa wakijiuliza hivyo. Sasa kitu ambacho kimehappen baada ya kufanya uchunguzi wa ndani kabisa na watu wa karibu kabisa na timu nzima ya Konde Gang au watu wa karibu kabisa na KAJALA mwenyewe, tumepata habari za ndani kabisa kuhusiana na kile ambacho KAJALA alikuwa anakifanya.
We're gonna scare the fear itself.
Maana huko mtandaoni bwana, jambo ambalo limeonekana ni kwamba KAJALA ameonekana akiwa anatembea, lakini amekuwepo na msafara wa gari zile za HARMONIZE, yale madefender na nini, akiwa yanampa support au yanampa escort. Basi moja kwa moja ni kwamba KAJALA ameonekana akiwa anatembea, alafu nyuma kulikuwa kuna gari ile Range, sorry, ile Defender, alafu kulikuwa kuna mabodyguard na kulikuwa kuna gari nyingine nyuma, lakini pia kulikuwa kuna gari nyingine kwa mbele kama Noah hivi au Alphard ambayo ilikuwa imefunguliwa bonnet, imefunguliwa buti ile ya nyuma, na kulikuwa kuna mataa yamewaka kummulika KAJALA. Lakini pia vile vile ukiachana na hiyo, pembeni kulikuwa kuna gari ya HARMONIZE. Alikuwepo HARMONIZE amepanda kwenye gari nyingine pembeni, akawa anamrekodi KAJALA the way anavyotembea, na yeye ndiye aliyekuja kuposti katika Insta story na kuweka maneno kuonyesha kwamba au kudokeza kile ambacho KAJALA alikuwa anakifanya. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukiitazama hii video unaweza ukahisi kama vile labda KAJALA alikuwa anafanya mazoezi, anafanya jogging au ana workout yani ile usiku, lakini kumbe kulikuwa kuna sababu ya KAJALA kufanya hivyo. Kwa mujibu wa posti ya HARMONIZE katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, HARMONIZE ameposti hiyo video KAJALA akiwa anatembea usiku huo na akarekodi na kuja kuposti akaandika hapa chini kwamba
Yes, I am curious. I want.
HARMONIZE ameandika hapa, proud of you, keep working hard my wife, I'm here financially, emotionally, I'm here to support you physically, emotionally and financially. Akiwa anamaanisha kwamba endelea kufanya kazi kwa bidii mke wangu, niko hapa, endelea kufanya kazi kwa bidii mke wangu, niko hapa, nitakusapoti kwa kimwili, kiakili na kiuchumi. Kwa hiyo mpaka hapo tayari umeshaanza kupata glimpse kwamba alichokuwa anakifanya pale KAJALA ni kazi. Yaani sio kwamba labda alikuwa tu anatembea from nowhere, alikuwa anafanya kazi. Sasa kazi ambayo alikuwa anafanya, wadau wanakuambia kwamba inasemekana kwamba kuna montage ambayo ilikuwa inashutiwa, yani ni kama vile tangazo lilikuwa linashutiwa, na ndio maana ukaona hivyo KAJALA anatembea huo usiku na kulikuwa kuna mataa. Lakini pale ukitazama vizuri katika ile gari ambayo ilikuwa ina mataa bwana, ilikuwa ina kamera, kuna makameramani walikuwa humo ndani wakiwa wanamshuti KAJALA akiwa anatembea. Kwa hiyo hii bwana ni kazi. KAJALA amepata tangazo, nadhani wadau wanakuambia hivyo. Lakini pia vile vile tunafahamu kwamba KAJALA pia ni content creator, kwani na yeye pia ana channel yake YouTube, anapost daily vlogs kuhusiana na maisha yake kwa ujumla.
Now we are one, and like you, I want you.
Kwa hiyo ulichokiona pale bwana sio kwamba labda eti KAJALA alikuwa anafanya mazoezi tu usiku au anafanya jogging usiku, hapana. Alikuwepo pale bwana kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo pale alikuwa na kazi, kuna deal amepata na alikuwa anashuti. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo video baada ya kusambaa huko mtandaoni, hususan baada ya HARMONIZE kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story.
This is the long road we crave for a ray of sun. Maybe the thunder.
So page mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hii video. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba HARMONIZE anakaba kila kona sasa hivi, KAJALA analindwa hata akienda kufanya mazoezi, yani ni ba mtu hataki kuwapa nafasi vijana, hata nafasi ya kumpigia miruzi KAJALA Konde hataki. Huyu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba HARMONIZE bwana anamfuata KAJALA kila sehemu hata akiwa anafanya mazoezi. Which tumeshaelezea kwamba hapo KAJALA alikuwa hafanyi mazoezi bali ilikuwa ni project ambayo alikuwa anashuti.
Lakini pia page nyingine hii hapa wamekuja wameposti na kuweka caption hapa chini wakiwa wameandika kwamba bwana nyie, kweli Kajala alimisi kutritiwa kama queen. Harmonize anampatia kweli kweli, anasindikizwa na defender na mabodyguard kwa ajili tu ya kufanya mazoezi.
Right away, now we are one, and like you, I wanna see the world.
Lakini pia vile vile bwana huko katika mitandao mingine ya Instagram kama vile Juma Lokole naye pia amekuja amepost hapa akaandika kwamba bwana, ameweka emoji za kucheka kwamba yeye hiki kilichokuwa kinaendelea hapa kidogo kimemwacha hoi, alafu akaandika kwamba ila Kajala kwa hiyo analindwa mazoezini. Umeona bwana, kwa hiyo Juma Lokole naye pia ameachwa hoi na kile ambacho kimetokea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea huko mtandaoni. Nataka pia nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza katika page mbalimbali. Kwa mfano hapa bwana kuna comment hapa, kuna mtu ameandika kwamba bwana enjoy Kajala, maisha ni haya haya kipenzi. Kuna mwingine amesema kwamba bwana kweli jamani Kajala na enjoy maisha yake. Kuna mtu kwamba bwana aisee, kuna wenye mabwana zao wa maana, alafu kuna sisi hata kutekea tu kinafiki mtu hataki. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana the body is really walai mashallah. Kuna mwingine amesema kwamba bwana ila kiukweli wivu Juma ana wivu tu kumuona Kajala akiwa ana enjoy. Kuna mwingine anasema kwamba pisi ya Kisukuma imesimama kweli kweli, umri umeenda lakini bado iko kali. Kwa mfano kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana Tanzania ukiwa na kalio tayari wewe ni tajiri.
Like you, I wanna see the world.
Aha, mwingine huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo Harmonize bwana, unataka kusema kwamba wewe ndio mwanaume peke yako, wengine sisi ni mambwa. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana awe makini hao mabodyguard bwana, asije akatokea yale ya Harmonize kumfukuzisha Mwarabu fighter. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Huyu amekuja kushauri hivyo kwamba Konde bwana awe makini kwa sababu yasije akatokea yale ya Mwarabu fighter kumfukuzisha kazi ya Harmonize WCB. Inasemekana kwamba hapo zamani bwana pale WCB binti ambaye alikuwa na date na Harmonize kwa kipindi kile, by the time Sarah Michelotti yule mzungu alikuwa kama vile anamtaka Mwarabu fighter kama inavyosemekana huko mitandaoni. Kwa hiyo ikapelekea Harmonize kusababisha Mwarabu afukuzwe kazi.
Maybe the thunder won't even let.
Sasa watu hapa wamekuja kuweka tahadhari kwa hawa mabodyguard wengine hapa wa Konde Boy ambao wanamlinda Kajala. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
I wanna see the